Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ahibati fillah, tuwakaribisha tena katika kipindi chetu kama hiki Ayatul Ahkam, tukiwa tunaye tena vile vile Fadilata Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufaidishe katika yale ambayo tutakayoyazungumza, na tumkaribishe mwalimu wetu ili kupata kujua yale ambayo ametuandalia katika kipindi kama hiki. Karibu sana.
Shukran, jazakallahu khair.
Naam.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kutukutanisha tena katika kuzungumzia Ayatul Ahkam hizi ambazo kwamba zimo ndani ya Al-Qur'anul Karim, na leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutakuwa tunazo ayatu as-siyam kuonyesha kwamba swaumu ni faradhi juu ya Waislamu, na aya ambazo kwamba tutakuwa nazo leo ni aya 183, 184 katika Suratul Baqara. Tutafasiri hizi aya mbili peke yake. Kwa urefu wa maudhui, insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuja kuyamaliza maudhui kama haya siku nyingine, wakati mwingine, katika kuzungumza masala ya swaumu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqa Allahu al-azim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, kutiba alaykumus siyamu, kumefaradhiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina, kama walivyofaradhiwa wale ambao min qablikum, waliokuwa kabla yenu, la'allakum, huenda nyinyi, tattaqun, mukamwogopa Mwenyezi Mungu. Ayyaman ma'dudatin, ni siku zenye kuangika, maana yake ni siku zenye kuhisabika. Faman, basi yoyote ambaye, kana awee, minkum, miongoni mwenu, maridhan, ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko katika safari, faiddatun, basi ni kuhisabu kulipa, min ayamin ukhara, kutokamana na siku nyingine. Wa ala alladhina, na ni juu ya wale ambao, yutiqunahu, wanaiweza swaumu, fidyatun, kujikomboa, taamu miskinin, kulisha maskini. Faman tatawaa khairan, yoyote atakayejitolea kheri, fahuwa khairun lah, hiyo ni kheri zaidi kwake yeye. Wa an tasumu khairun lakum, na mukifunga ni bora zaidi kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, mukiwa nyinyi mwajua. Sheikh Salman, kwa leo tutashika hizi aya mbili tuzizungumze, nyingine insha Allah Tutaziweka katika darasa jingine.
Naam.
Katika hizi aya kuna baadhi ya niqat, kwa ruhusa yako nitapenda nizirejelee.
Bismillah.
Nukta ya kwanza ni Mwenyezi Mungu aliposema kutiba alaikum. Tulipokuwa tukizungumza masala ya kisasi, tulizungumza katika Qur'ani kutiba ala zote ni bimaana furidha, mumefaradhiwa juu yenu. Asiyamu, swaumu katika lugha ni alimsaku ani shay'i, kujizuia kitu kukifanya, hiyo yahesabiwa kwamba ni swaumu. Ikiwa mathalan umejizuia hutaki kula kitu fulani, au umejizuia hutaki kufanya jambo fulani, hiyo kilugha ndio mutlaqu saum. Na hii kujizuia ani shay'i ndiyo iliyokuja katika suratu Maryam. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mama Maryam, faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Saumu ile ilikuwa si saumu ya hii ambayo sisi twafunga leo. Inni nadhartu lirrahmani sawma, manake sitozungumza leo. Mama Maryam amekuja na mtoto amembeba, na ajulikana hana mume, binti mwanamwali, ghafla amekuja na mtoto, jambo ambalo kwa bila shaka litatia dasha. Mama Maryam, Mwenyezi Mungu akamwambia, ukienda jamaa akikwambia huyu mtoto ni vipi, waambie inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi leo nimeweka nadhiri sitozungumza, falan ukallima alyawma insiya.
Sawa.
Sasa sauman ni alimsaku anil kalam, na ndio maana mbele imekuja falan ukallima alyawma insiyan.
Falan insiya.
Na hii ndio maana yake ya kilugha. Na maana ya kiistilahi, asaumu ni alimsaku ani ltaami walsharabi waljimai maa niyati min tului lfajri ila ghurubi shams. Swaumu katika sheria ni hii, ni mtu kujizuia ani taami, au kwa lugha fupi alimsaku ani lmufattirati, mtu kujizuia na vitu vyenye kufunguza.
Ni kufunguza.
Vyenye kufunguza ni vipi? Ni chakula, maji, tendo la ndoa. Lakini Sheikh Salman, haitoshi kujizuia na vitu hivi, maa niyati,
Patikana
pamoja kupatikaniwe nia. Nia hiyo min tului lfajri, ni kuanzia kutoka alfajiri ila ghurubi shams, mpaka kuzama jua.
Jua.
Kwa hivyo hii ndiyo swaumu kiistilahi. Lakini swaumu hii ya kiistilahi yataka kamal, ukamilifu. Ukamilifu wake ni bijtinabi lmahdhurat, ni mtu aepuke mambo ya haramu, kwa sababu naweza Sheikh Salman ikawa mimi nimetiania kuanzia alfajiri kuwa nafunga, nikajizuia anil mufattirati, lakini somu yangu isipate kamali, kwa sababu ninafunga lakini nazungumza urongo, nafunga lakini naangalia kwa matamanio, nafunga lakini yani kuna baadhi ya vitu ambavyo huondosha ile kamalu saumu, na ndio ulamai wasema ukamilifu wa saumu ni bijtinabi mahdhurati wa adami alwuqui fil muharramati, na mtu asiingie katika mambo ambayo yameharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno faiddatun, idda ni ashay'ul ma'dud, chenye kuhesabiwa. Mwenyezi Mungu asemaje? Wama ja'alna iddatahum, hatukujaalia idadi yao, hatukujaalia hisabu yao. Maana yake ni kuhisabika, ni kitu ambacho faiddatun mpaka mwisho ina maana kwamba ni kitu ambacho haisabika. Mwenyezi Mungu asema faiddatun min ayamin ukhar. Ukhar Ni jamii ya ukhra. Ukhar ni jamii ya ukhra.
Ya ukhra.
Imraatun ukhra, mwanamke mwingine. Wakiwa wengi utasema nisaun ukhar, kwa sababu imraatun haina jamii yake. Hivyo utasema imraatun ukhra, wanawake utasema nisaun ukhar, kwa sababu ukhar ndio jamii ya ukhra, na ni ismu alladhi la yansarif. Walmani'u lahu min as-sarfi, baadhi yao wasema ni walmani'u lahu min as-sarfi al-adlu, manake imepondolewa ukhar, imepondolewa katika ukhra. Mwenyezi Mungu katika aya hizi kuna aya Mwenyezi Mungu asema wa ala alladhina yutiqunahu. Atwaqa katika lugha ya Kiarabu ni kukiweza kitu lakini ndani yake kuna uzito. Waweza kweli wewe kufunga, lakini kuna taklif, wajikaza, wajisumbua, yani ni swaumu, lakini wa fi nafsi alwaqti utasema kama ambaye waadhibiwa peke yako. Kwa bahati mbaya ulimwengu tunaoishi ndio ulimwengu huu. Angalia hivi sasa watu misikitini wanavyolalala, watu wamelegea legea kwa sababu ya saumu. Ikasimama vita, wataweza kweli? Watu wakishakufunga tayari mtu alilegea yuko msikitini anlala. Kuna wengine huela kuanzia asubuhi mpaka saa 11.
Akiamka yenyewe balaa, angoja tu ya mwadhini, wadhini wa saa ngapi, wadhini wa saa ngapi.
Ni balaa. Na ukisoma katika tarikhi vita vya Badri vimetokea katika mwezi wa Ramadhani, na vita vingine vingi, vita vya Salahuddin al-Ayyubi kwa iftahi Qudsi vilitokea Ramadhani, na watu walikuwa wakipigana hawana wasiwasi wowote. Ala kulli hal.
Himma pia yachangia.
Naam.
Himma pia yachangia watu.
Himma. Naam.
Kwa sababu saa hizi hata ukiona Ramadhani ikianza ile himma watu wanaanza nao Ramadhani na baada ya kumi la kwanza huwa ni tofauti kabisa.
Naam, sahihi.
Misikiti saa hizi itajaa na hivi, kisha baadaye polepole itapotea mpaka mwisho watu hawatajaza tena misikiti.
Ni hakika.
Watu watajaza sehemu zingine bila kuzitaja.
Ni hakika. Naam.
Naam.
Sasa hili neno yutiquna, itwaqa ni kuliweza jambo lakini ma'al usri, ndani yake kuna uzito, ndani yake kuna mashaka, ukaliweza kulifanya jambo kama hili. Kwa hivyo wa ala alladhina yutiqunahu, na ni juu ya wale ambao wanaweza kuifunga kwa dhiki, kwa tabu dhahiri. Mwenyezi Mungu asema hao fa wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wao watatoa fidia. Fidia ni kile kitu ambacho mtu hukitoa kumpa mwenzake, ima ni mali au chochote, na hutoa kwa sababu amefanya taksir, amepunguza. Kwa lugha nyingine ya kueleka kwa haraka, fidia kidogo yafanana na kafara. Kafara, ukifanya jambo utaambiwa toa kafara fulani. Umwambia mkeo anti alayya kadhari ummi, utaambiwa kafara, funga, toa mtumwa huru, funga siku 60, alisha maskini 60. Dhahiri. Sasa na hii fidia imewekwa kidogo ni kama yafanana na kafara kwa yule ambaye kwamba yuwajikalifisha katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu asema fafidyatun ta'amu miskin, mtu ni awalishe maskini. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu, yoyote ambaye kwamba atajitolea kheri basi ni bora zaidi kwake yeye. Wa antasumu khairun lakum. Sasa hii wa antasumu khairun lakum, hapa nyuma Mwenyezi Mungu atuambia wa ala alladhina yutiqunahu, wale ambao waweza kufunga kwa tabu, kwa dhiki. Lakini hao hao wanaofunga kwa tabu, kwa dhiki, ambao wamepewa nafasi ya kutoa fidia, Mwenyezi Mungu akawaambia lakini wa antasumu khairun lakum, iwapo mutaamua mujikaze mujibane pamoja na dhiki, Mufunge, ni bora hilo jambo kwenu nyinyi kuliko kutoa fidia. Hizi Sheikh Salman ndizo aya ambazo tumependa kwa siku ya leo ziwe katika darasa zetu, na aya hizi zina sababu nuzul. Ibn Jarir At-Tabari katika tafsiri yake amepokea kutoka kwa Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, asema Muadh, Mtume sallallahu alayhi wasallam qadima almadinata fasama yawma ashuraa wa thalathata ayamin min kulli shahrin. Mtume alipoingia Madina aliwakuta Mayahudi wafunga. Akauliza Mayahudi, mbona mafunga? Wakamwambia Mtume wafunga ile tarehe 10 ya Muharram. Mtume wala akamwambia Mtume, hadha yawmun najja Allahu fihi Musa, hii ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwokoa Nabii Musa. Fanahnu nasumuhu shukran lillah, twafunga kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume akawaambia, nahnu ahaqqu bi Musa minkum au aula bi Musa minkum, sisi ni bora zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Mtume akafunga Ashura, kisha Mtume ikawa kila mwezi yuwafunga siku tatu. Baada ya kumalizika mwaka, kuanzia Mtume agura ende Madina, Mwenyezi Mungu ndo akafaradhisha hii ibada ya swaumu, akateremsha hizi aya, ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mpaka ikafika wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Hasa hii aya wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kipande hichi maswahaba walielewa kuwa ni khiari. Sisi twazungumzia wakati ule wa Mtume, mwanzo wa swaumu, walielewa kwamba ni khiari. Ukitaka funga, ukitaka kula.
Usifunge.
Faman shaa fakana man shaa swama wa man shaa aftara wa at'ama miskinan. Ikawa ni khiari kwa Waislamu. Mtu akitaka atafunga, akitaka atakula, almuhimu akimaliza kula awalishe maskini kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha watu wakaketi, baada ya muda mchache sasa Mwenyezi Mungu akaifaradhisha haswa swaumu, akasema faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sasa yule ambaye mwezi utamwandamia, yuko mjini hayuko safarini, basi yuwalazimika aufunge mwezi kama huu. Kwa hivyo hii ndio sababu nuzuli ambayo imeteremka katika aya kama hii, na taraji mengi tumeyakusanya katika maneno, wallahu a'lam.
Kwa ufupi ustadhi kabisa, hii aya ya pili Mwenyezi Mungu alipotuambia ayyama ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin.
Naam.
Umetuambia kwamba mtu atalipa siku zingine. Labda watazamaji wetu angependa kusikia hii faman kana minkum maridan au ala safarin, waelezee ni maradhi gani ambayo humpelekea mtu akapata ruksa kama hii, ama safari gani, safari ipi kampata mtu akaweza kupata ruksa kama hii. Kisha tukimalizia hapo wapatie na risala watazamaji wetu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsahilishia na amemruhusu yule ambaye ni mgonjwa na yuko safarini ale mtana wa Ramadhani. Ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuenda kwa waja wake, ni tashil na taisir kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwenda kwa waja wake. Swali lako Sheikh Salman lina ikhtilafu kwa ulama. Kuna ikhtilafu. Je, ni kila safari? Yani sisi tukitoka Kisauni mathalan tuje mjini kutenda kula Al-Ihsan, tuje hapa Al-Ihsan hapa. Na ni mtana wa Ramadhani.
Chedani tupika fair point hapo. No.
Turuhusiwa tule kwa sababu hii nayo pia ni safari. Au hii safari ni safari gani? Kuhusu ugonjwa, nikisikia sikio langu hapa hivi nafanya ti ti, tayari huo ni ugonjwa huo. Umeniruhusu ni. Kuna ikhtilafu ya ulama. Madhhab ya Daud adh-Dhahiriya. Adh-Dhahiriya kwa wao Mutlaqul maradh, mutlaqu safar, kula wala huna.
Jamaa atasafiri sana basi.
Naam,
Jamaa atasafiri sana.
mutlaqul maradh, yani wewe ukaumwa na kichwa, kwa Alimamu Daudu Dhahiri wewe ruhusa kula. Wewe ukasafiri hapa na hapa, kwa Alimamu Daudu Dhahiri wewe ruhusa kula. Lakini jumhuru lfuqaha, aktharu lfuqaha wameikataa kauli hiyo, wamesema maradhi yanayomfanya mtu ikawa ni ruhusa ale ni yale maradhi ambayo yuaddi ila dhararin fi nafs, asipokula mtu atadhurika. Hayo ndiyo maradhi ambayo mtu afanya nini, ameruhusiwa kwamba aweza kala.
Aweza kula. Kula.
Au ni maradhi ambayo asipokula tazidu fil illa, yani ule ugonjwa utazidi ikiwa yeye hakufanya nini, hakula.
Hakula.
Au ni maradhi ambayo yukhsha ma'ahu taakhuru lburi, maradhi ambayo asipokula yatachelewa kupoa.
Atachelewa kupoa.
Hii ndio kauli ya ulama, na wametaja hivyo vitu. Maradhi ambayo usipokula mathalan utadhurika wewe mwenyewe, mathalan pengine utakufa. Maradhi ambayo usipokula yale maradhi yatachelewa kupoa, au maradhi ambayo usipokula ule ugonjwa utazidi, utakuwa mkubwa. Sasa maradhi kama hayo aktharu lfuqahai wasema wewe ruhusa kula. Na hivyo hivyo safari, tumesema Daudu Dhahiri ni mmoja katika maimamu ambaye ana madhahabi yake, na baadhi ya watu wameyasifu madhahabi yake, Allahu aalam, lakini ni moja katika madhahib, na kitabu kikubwa ambacho wamekitegemea katika, yani kimetungwa katika madhahabi hayo ni Almuhalla bil Athar. Tunayo alhamdulillah pale maktabani kwetu Almuhalla bil Athar, juzuu kadhaa hivi. Ndani wameandika fiqhi yao na wameandika kila kauli yao na hadithi walioitegemea ya Bwana Mtume Muhammad, au kama ni Qur'ani ni aya gani wametegemea. Safari vile vile Daudu Dhahiri msimamo wake ni kwamba ni mutlaqu safar, lakini ulamai wasema la, safari inayomruhusu mtu kula ni ile safari ambayo kwa madhhabi yetu ya Imam Shafi ni masiratu yaumaini wa lailatain, ni safari ambayo ukiamua kwenda mfululizo ni siku mbili na usiku wake, yani wasafiri wewe mtana usiku mtana usiku. Safari kama hiyo ndio itakuruhusu ufanye nini? Itakuruhusu ufungue na itakuruhusu ule. Sasa mtu atasema sasa, ustadhi, na zamani ilikuwa safari za ngamia. Mtu atasema ustadhi, sasa kusafiri kwa usiku mbili, usiku mtana usiku mtana, tutaikadiria vipi? Tutakadiria kuwa ni farsakh 16. Farsakh 16 tutazikadiria vipi sasa kwa leo? Tutakadiria ima iwe ni mail 48 au tutakadiria kilomita 82. Hayo ndio masafa ambayo mtu akitembea na ngamia atakwenda yaumaini wa lailataini, non-stop, manake atatembea safari kama hiyo. Kwa hivyo wamekadiria ya kwamba safari kama hii mtu kadhalika yuruhusiwa aweza akala. Ama umepanda matatu yako waja marikiti kutafuta kanzu ya Idi, bado hiyo safari haina mashaka ndani yake, itakulazimu uendelee na swaumu. Wallahu a'lam.
Na siku hizi safari ziko za mbali zaidi ya hapo, lakini kwa tatawurat zilizoko na nini, ikawa ni safari fupi na yenye raha, kwa kwenye ndege mwenyewe, kwa kwenye kiti chako, pigwa AC vizuri, na ikiwa ni kwenda chooni ama ndatekeleza haja yako ni hapo hapo.
Naam, naam, naam,
Kama ni chakula, ikifika wakati wako kufungua mwadhini, wakati wa daku, ni vitu utavipata hapo hapo.
naam,
Kwa hiyo mambo mingi yamepomoka.
hakika.
Mambo mingi yamepomoka. Zamani safari zilikuwa nzito, zilikuwa nzito sana.
Kwa hivyo ina maana Sheikh Salman, Hata hiyo tunayosema farsakhi 16, sijui kilomita ngapi, maili ngapi, yaumain wa lailatain, hiyo tunayoizungumza yenyewe bado kwa wakati wetu wa leo, kwa tatawurati tulizonazo, yamfanya mtu asifungue, kwa sababu uwezo ukapanda ndege hapa ukaenda mpaka Jidda na ukashuka kama kwamba umetoka Kisauni ukaingia Kongowea.
Asifungue kabisa. Watamani siishe kwenye ndege, watamani nisifike huko ninakwenda, kwa sababu ya ile raha kwenye ndege uko ndani. Wanakaa pesa zako zinkwisha mapema, haijamalizika.
Allah,
Lakini sasa mnaona muda umekwenda, labda tuwapatie risala watazamaji wetu ili tuweze kufunga kipindi hiki, na katika kipindi kijacho tumalize zile ayatu siyam.
naam. Na swaha kubwa ni kujinaswihi mimi na kuwanaswihi ndugu zangu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndani yake kupatikaniwa ibada ya swaumu ni mwezi mkubwa, ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao mwanadamu atakikaniwa awe ni mwenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada mbalimbali, kwa khairati mbalimbali na nyadhifa za mwezi wa Ramadhani au kazi ambazo ni vizuri zifanyike Ramadhani, zajulikana, zimeelezwa, zashereheshwa kila mahali. Ni kila mmoja tu aamue kuwa mimi nataka nifunge ili saumu yangu iwe ni saumu yenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza.
Amin ya Rabbi.
Walilhadithi baqiya, bado mazungumzo yamebakia kuhusiana na masala ya saumu. Insha Allahu yataendelea katika darsu aljai, wal afwa minkum.
Na mpaka hapo mpenzi mtazamaji, tutakuwa ni wenye kukoma, lakini ujue na utambue kwamba mada yetu ya leo haijakoma. Katika kipindi kijacho inshallah tutaweza kumalizia masala ya saumu, na mpaka hapo tupatane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wal afwa minkum.
Ramadan, Ramadan.